Kuliko uadilifu wake. Narudia tena, nilikuwa namaanisha Mungu ambaye ukimfanya akawa rafiki kwako, anafikia kiwango anathamini uaminifu wako kuliko uadilifu wake. Anathamini uaminifu wako kuliko uadilifu wake. Maadamu ukawa mwaminifu kwa Mungu, ana uwezo wa kubadilisha kitu kuhusu yeye. Ndio maana alibadilisha. Mungu ni roho, lakini alivaa mwili, Emmanuel, maanake Mungu pamoja nasi. Alibadilisha uadilifu wake ili apate uaminifu. Ai! Ilibidi abadilishe. Biblia inasema mbingu na nchi, mbingu ni sehemu yake ya kuwekea kiti na nchi ni sehemu ya kuwekea miguu, ikimaanisha hakuna nyumba utamjengea Mungu atakaa, lakini alibadilisha huo uadilifu akakaa ndani yako kwa sababu ya uaminifu. He had to change that integrity about him ili atoshe ndani yako. Hey.
Amen.
Ndio maana nakwambia uaminifu ni kitu muhimu zaidi.